Bwana, kama nilivyokuambia kwamba mimi ni mwamba fulani hivi ambaye naongea sana afu baadaye unajifunza vitu kutoka kwangu. Unajiuliza kwamba kwa nini leo nimeanza na hizi clip za Diamond Platnumz. Nataka nikujuze tu kwamba au nikuambie tu kwamba mimi binafsi naamini sana yale maneno ya mabrother ambao wanasema kwamba kwenye mafanikio siku zote utakutana na mikasa mingi sana, utakutana na mambo mengi sana. Nataka nikupe mfano moja. Kama Chino aliulizwa siku moja na media moja akaambiwa kwamba ulivyofikia saizi kuna kitu gani umejifunza kwenye maisha yako? Akakuwa aliwaambia kwamba mimi nimejifunza kuna vitu vingi sana. Kumbe kwenye mafanikio kuna watu utagombana nao kwa sababu ya mafanikio yako. Kuna watu hawatakuwa karibu na wewe kwa sababu ya mafanikio ulionayo. Kwa hiyo kwenye mafanikio siku zote lazima utakuwa na maadui wengi. Hata yule unamuona mshikaji wako wa karibu anaweza kuwa adui yako kwa sababu tu mafanikio ulionayo umempita yeye. Kwa sababu stage uliyofikia tofauti na stage ambayo ulikuwa mwanzo kipindi mnacheza wote. Wanakwambia tajiri rafiki yake anakuwa tajiri, mtu mwenye pesa anaongezewa pesa, lakini mtu maskini hawezi kuongezewa, au hawezi kupewa. Unaona? Jambo kubwa nataka nikwambie. Nimekuonyesha hizi clip za Diamond ambazo zinacheza hapa kwenye screen yako. Neno la Diamond ambalo alitamka kwamba kusema anataka kuwa tajiri namba 1 duniani, watu wengi walilijaji sana na wakasema maneno mengi sana. Lakini Diamond anakuambia kwamba kuna siku moja aliongea akasema kwamba moyo wangu nikikupa wewe unadondoka kabisa, unaanguka, hutaweza kuvumilia. Kuna vitu vingi sana wanaongea kwenye mitandao ya kijamii, wanamtengenezea pia visa na mikasa kama hivyo, lakini yeye anakuambia anachofanya anaangalia mbele. Lakini neno lake la kusema anataka kuwa tajiri duniani namba 1, mimi naweza kusema tusipinge sana kwa sababu hatujui yeye mbele amekiona kitu gani au ameweka kitu gani. Japo ana maadui wengi sana saizi, kwa sababu unajua kufikia level ambayo amefikia Diamond Platnumz lazima utakuwa na maadui wengi sana, na lazima watu watakuchukia, watu watakuongelea vibaya. Wabongo kama hivyo, tunajua vitu vingi tunafanya, unaona? Tunafanya, lakini kuna watu ukifikia level fulani wanaanza kukukataa, wanaanza kukuona kama unavimba, wanaanza kukuona kama unalinga. Lakini nataka nikutafsiria hapa kidogo kwa nini nimeongea hivyo. Tukiangalia show za Diamond Platnumz ambazo anaenda kufanya, asilimia zinakuwa na mwamko mkubwa sana. Na unajua kwamba kwa nini nimekuambia show zake zina happen sana. Na pia nataka nikujuze kwamba sababu itakayomfanya Diamond kutimiza lengo lake la kuwa tajiri namba 1 duniani, Diamond ana fan base kubwa sana kwa sasa. Diamond ana watu wengi sana saizi ambao wanamzunguka, matajiri, mabilionea, unaona? So japo kuna watu wengine wanaongea vibaya, lakini watu ambao wanakutana nao Diamond Platnumz wewe wajui, unaona? Wajui, alafu pia huwezi kujua leo yuko wapi, yuko sehemu gani. So unaweza ukafahamu labda kupitia habari, bwana Diamond yuko sehemu fulani, Diamond leo yuko America, yuko South Africa. So huwezi jua huko anafanya kitu gani au anakutana na watu gani, kwa sababu yule saizi ni CEO mkubwa na anafanya vitu vikubwa saizi, unaona? Kwa hiyo lengo lake la kuwa tajiri namba 1 duniani linaweza kutimia kwa sababu watu wanaomzunguka ni wengi, alafu ana matajiri wengi saizi ambao wanamzunguka. Yule ni mfanyabiashara pia. Kwa hiyo kikubwa zaidi mimi nataka udondoshe comment yako hapa chini. Je, unaamini kwenye mafanikio yako kuna maadui wengi? Ukiamini hilo, basi amini kwamba kile kitu ambacho anasema Diamond kwamba nataka kuwa tajiri namba 1 duniani kinawezekana, kwa sababu amewaza mbali sana na amelenga mbele ili mafanikio yake yakamilike, basi inabidi nifanye hiki na hiki na hiki. Labda alichokosea kusema labda mbele za watu, mbele za hadhara kusema kwamba nataka niwe tajiri namba 1 duniani, na tunajua.